Zaidi Channel, karibu kwenye mwendelezo wa makala zetu kuhusiana na historia za timu mbalimbali ambao ni mabingwa wa ligi mbalimbali barani Ulaya. Utakumbuka kwamba kipindi kilichopita tulizungumzia historia ya Real Madrid ambao ni mabingwa mara 14 wa Champions League kwa maana ya ligi kuu ya club, ligi ya klabu bingwa barani Ulaya. Leo tutazungumzia kwa uchache kuhusiana na Bayern Munich. Hawa wanaitwa the Bavarians, club inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga. Na tunakuletea makala hii kutokea kijiwe cha kwa Mzee Yusufu, na pembeni utaona mashabiki na wadau wa kijiwe hichi kwa Mzee Yusufu Mbagala Charambe. Na kwa ufupi sana tutazungumzia habari za Bayern Munich kwa kuangazia kwanza lini klabu hii imeanzishwa. Kihistoria, Bayern Munich imeanzishwa mwaka 1900, ni miaka 122 mpaka muda huu tunaozungumza, na imechukua ubingwa wake wa kwanza nchini Ujerumani mnamo mwaka 1932, na wakati huo ilikuwa inashiriki championship, kwa maana ligi zilikuwa zinachezwa katika kanda, na walichukua ubingwa mwaka 1932 wakichukua upande wa kanda ya kusini wanaita South West League. Na ligi kuu ya Ujerumani kwa level ya ligi kuu, ukiachana na ile ligi daraja ya kwanza ambayo ni Bundesliga tu kwa sasa, imeanzishwa rasmi mnamo mwaka 1963 na katika kipindi chote hicho Bayern Munich wameendelea kuwa mabingwa wa kihistoria, na mpaka sasa Bayern Munich wana vikombe vipatavyo 32 vya ligi kuu ya Ujerumani, na kwa record wameweza kuchukua mara 10 mfululizo kuanzia mwaka 2013 mpaka msimu ulioisha wa mwaka 2021-22. Kwa hiyo wanaanza msimu huu mpya kama ambavyo ligi zitaanza weekend hii na weekend ijayo wakiwa wamechukua ubingwa mara 10 mfululizo tangu mwaka 2013. Sasa kuna maswali machache. Kwa nini tunazungumzia Bayern Munich? Kama ilivyokuwa kwa Real Madrid katika makala iliyopita, tunazungumzia Bayern Munich kwa sababu hawa ni mabingwa wa Ujerumani na tunajaribu kuangazia nini kinawafanya wawe na nguvu walionayo kwa ligi kuu ya Ujerumani, kwa sababu wamekuwa wakipata changamoto ama ushindani kutoka klabu mbalimbali. Kihistoria, mahasimu wakubwa wa Bayern Munich ni timu moja inaitwa Nuremberg ambao kwa sasa haipo tena ligi kuu, lakini wakaja Kaiserslautern na wenyewe wameshuka daraja, lakini pia wakaja Werder Bremen, lakini pia kulikuwa na Wolfsburg. Na misimu ya karibuni wapinzani wakubwa wa Bayern Munich ni Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ni wapinzani wakubwa wa Bayern Munich ambao kwa muda mrefu kwa sasa wamekuwa wakichuana, lakini bado Borussia Dortmund hajaweza kumpa changamoto kubwa Bayern Munich kuweza kumshinda katika changamoto ama katika ushindani wa kuchukua ligi kuu ya Ujerumani. Ukienda nje ya Ujerumani, Bayern Munich ana vikombe 6 vya ligi kuu ligi ya mabingwa barani Ulaya, na msimu wake mkubwa wa mafanikio ilikuwa miaka ya 70 ambapo walifanikiwa kuchukua ubingwa mara 3 mfululizo, na hiyo ilikuwa ni kati ya 74, 75 na 76. Kama watazamaji mtakuwa mnamfahamu nguli mmoja anaitwa Franz Beckenbauer. Huyu bwana alikuwa captain, lakini pia baadaye alikuja kuwa kocha wa Ujerumani na alikuwa captain kipindi kile Ujerumani kama nchi inapata mafanikio kwenye kombe la dunia mwaka 1974, lakini pia Bayern Munich ikipitia mafanikio upande wa klabu bingwa ambapo ilichukua mara 3 mfululizo 74, 75 na 76. Baada ya hapo wakakaa miaka kama 25 hivi bila kuchukua ubingwa, wakaja kuchukua tena mwaka 2001. Baada ya hapo wamekuja tena wamechukua mwaka msimu wa 2013 14, wamekuja tena wamechukua msimu wa 2020 kwa maana ya 19-20, ambapo fainali ya mwisho kabisa sote tutakumbuka walicheza na PSG wakawafunga goli moja na bao hilo likifungwa na Kingsley Coman, Mfaransa huyu. Na bado Bayern Munich wanabaki kuwa timu yenye mafanikio zaidi ndani ya Ujerumani, lakini pia nje ya Ujerumani. Huu msimu wa mwaka 2020 Bayern Munich walichukua kitu kimoja tunaita sextuple.
Makombe 6. Walichukua ligi kuu ya Ujerumani, walichukua kombe la ligi, kwa hapa kwetu tungeweza kusema walichukua FA ambayo tunaita DFB Pokal kwa Ujerumani, lakini pia wakachukua Super Cup ya Ujerumani, tungeita ngao ya jamii, ambapo tunatarajia kwa kwetu hapa Simba na Yanga watachuana mnamo tarehe 13 ya mwezi Agosti mwaka huu wa 2022 kuelekea kunako mchuano wa ligi kuu. Kwa hiyo walichukua hizo, lakini walipoenda kwenye klabu bingwa ya dunia na kwenyewe wakachukua. Walipokwenda kwenye UEFA Super Cup ambayo inahusisha bingwa wa Europa na bingwa wa Champions League na kwenyewe wakabeba. Kwa walibeba vikombe 6 ndani ya msimu mmoja. Mafanikio haya yamefanikishwa na kocha anaitwa Hans Flick. Hans Flick. Na kocha aliyepo sasa ni Julian Nagelsmann. Siri ya mafanikio ya Bayern kwa kuanzia ni kwenye umiliki wa timu. Bayern imetengeneza mfumo ambao wanachama wa timu ama tungeita mashabiki wa timu wana asilimia kubwa ya kuchangia mafanikio ya timu. Kuna ile sheria wameiweka kwamba wanachama wanachangia 51% ya hisa. Na nini maana ya wanachama kuwa wamiliki wa timu? Ina maana kwamba wanachama wanachangia mapato ya timu kwa njia ya kuwa wanachama kwa kulipa kadi za wanachama, lakini pia wanachama wanaweza kawa wanachangia mafanikio ya timu kwa kununua vifaa original ambavyo vinatengenezwa na timu ikiwemo jezi. Lakini pia zaidi zaidi ni kwamba viingilio vya milangoni, japo inawezekana isionekana kama point kubwa sana, lakini na yenyewe ina uzito kubwa zaidi ni haki za matangazo na udhamini ambao wanapata kutoka kwa makampuni tofauti tofauti, na hii ndio soka ya kisasa. Lakini kingine nafikiri ni upande wa kuamini makocha wazawa. Kuna makocha wengi wazawa ambao wamefundisha Bayern ukilinganisha na wageni. Makocha wa kigeni ambao wameweza kufundisha Bayern wakiwa na majina makubwa ni pamoja na Pep Guardiola msimu ule wa 2014 ambapo aliachiwa na Jupp Heynckes huyu Mjerumani, lakini pia Giovanni Trapattoni Mwitaliano, alikuwepo pia Carlo Ancelotti ambaye alifundisha msimu wa kuelekea 2016 17 pale. Lakini ndani ya misimu takriban 32 Bayern wametumia makocha takriban 19. Kati ya hao 19 basi 15 walikuwa ni Wajerumani, na hata kocha wa sasa Julian Nagelsmann bado ni Mjerumani aliyepita, ambaye alifanikisha Bayern kuchukua makombe 6, matatu ndani ya ligi na matatu samani nje ya Ujerumani, bado alikuwa ni Mjerumani. Lakini kuna huyu bwana Jupp Heynckes, yeye alikuwa na mafanikio makubwa zaidi katika kufundisha Bayern na ameaminiwa kufundisha Bayern zaidi ya mara tatu. Amefundisha katika vipindi tofauti zaidi ya mara tatu Jupp Heynckes, na mara ya mwisho kabisa ilikuwa ni ule msimu ambao walichukua klabu bingwa mwaka msimu wa 2013 14 kabla ya Barcelona kuchukua ile 2014 kuelekea 15. Na kingine, Bayern wamekuwa na mafanikio katika kuzalisha pia wachezaji nyota duniani. Kuna majina kama kina Gerd Muller, Franz Beckenbauer nishamtaja, lakini kuna majina kama hawa wa karibuni kina Frank Ribery, kina Arjen Robben ambao kuna kipindi wakati wa msimu wa 2007 na 8 wakati wanasajiliwa Arjen Robben na Frank Ribery, basi watangazaji na wachambuzi wa soka Ulaya waliwapa jina maarufu la Robbery ama Robben. Sasa Kiswahili hapo tunaweza tukasema ni kama wezi. Ni Kiswahili kisicho kizuri, lakini ni watu ambao walikuwa wanacheza soka inayovutia na sote tunafahamu, na zaidi walikuwa ni watu ambao wameipa pia mafanikio Bayern katika hicho kipindi, na ndio maana tunaona pia imeweza kuchukua muda mrefu Bundesliga, lakini hawakuwa na mafanikio sana upande wa Champions, tukikumbuka wote kwamba walipoteza pia fainali msimu wa 2011-12 kwa Chelsea katika dakika za mwisho kabisa. Lakini bado yote kwa yote Bayern inabaki kuwa timu ambayo ina mafanikio makubwa kwa ndani ya Ujerumani, lakini pia nje ya Ujerumani kwa maana ya level ya klabu bingwa barani Ulaya na klabu bingwa ya dunia. Basi ndugu msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa Moja Zaidi, ni hayo kwa sasa.
Kwa jina naitwa Isa Ali maarufu Kiteka. Swali linayouliza mimi kuhusu Bayern, kuna faida gani ya kocha mzawa na kocha wa kigeni?
Kwanza nimezungumzia kwamba moja ya mafanikio ambayo kwa mtazamo wangu nayaona yanaipa mafanikio sana Bayern Ni swala la kuwaamini makocha wazawa, na nimesema katika misimu kama 32 ambayo Bayern wamekuwa na mafanikio, wamebadilisha makocha kama 19, lakini katika hao 19, 15 ni wazawa. Na hata huyu kocha wa mwisho Julian bado ni Mjerumani, na yule aliyepita ambaye ameipa mafanikio sana Bayern kwa maana ya kuipa makombe 6 ndani matatu na nje matatu alikuwa ni Mjerumani ambaye kwa sasa nafikiri amekwenda kuangalia nafasi ya kufundisha timu ya taifa. Ninachokiona mimi ni namna ya kujua utamaduni wa wachezaji. Kocha mzawa, nikichukulia mfano, nitoke kidogo mazingira ya Ujerumani, nichukulie mfano wa hapa kwetu Tanzania. Makocha wazawa hatuwapi nafasi, labda kwa sababu hatuwaamini, na hili ni tatizo la ngozi nyeusi kuwa hatuaminiani. Lakini kwa wenzetu, kwa sababu wana uzoefu, wana mifumo rasmi ambayo inawafanya waaminiane, wanaona wana mifumo ya academy, wana mifumo ya kimpira ambayo tunaweza kuita mpira science, ambayo inawafanya waaminiane wao kwa wao. Kikubwa ninachokiona ni kocha mzawa kujua vizuri kwanza utamaduni wa wachezaji wazawa, lakini pili utamaduni wa timu. Kwa sababu kwanza, naomba ieleweke wazi, makocha hawa ambao wamefundisha Bayern, ukimtaja Franz Beckenbauer, japo amefundisha kwa muda mfupi, amecheza pale kwa mafanikio makubwa sana. Alianza kama midfield, lakini baadaye akacheza kama center back ama beki wa kati. Lakini ukimtaja Jupp Heynckes mwenyewe, japo hajacheza Bayern sana, lakini amecheza Borussia Mönchengladbach ambao walikuwa wapinzani wakubwa wa Bayern. Kwa ninachokiona kwa makocha wazawa ni kwa nyakati ambazo dunia bado haijafunguka, wachezaji hawajaanza kuingia kutoka pande moja kwenda nyingine, ni ile kwamba wana faida ya kujua tamaduni za timu. Unajua kocha anayekuja kuifundisha kwa mfano Simba au Yanga, simaanishi kwamba kigeni atashindwa, kwa sababu falsafa ya mpira inakuwa katika misingi ambayo kama unaujua unaujua, lakini kuna ile faida kwamba mzawa anaweza akajua kuendana na tamaduni za wachezaji, aina ya wachezaji wa kizawa ambao kwa utaratibu lazima wanakuwa wengi, ndio anakuwa na faida hiyo ya kujua wachezaji, utamaduni wa timu na utamaduni wa wachezaji wa kizawa. Kwa mtazamo wangu, hicho ndicho kitu ninachokiona faida sana kwa upande wa kutumia makocha wazawa, kuyafahamu mazingira, lakini pia sio kutumia mzawa kama mzawa tu, lazima huyu kocha awe na uwezo. Na Bayern wamekuwa na uzoefu kama timu, kwa maana kwamba timu yenyewe ina uzoefu, ina uwezo, kwa hata wachezaji naozalisha wana uwezo, lakini pia makocha wanaokuja kuifundisha sio lazima wote walipata mafanikio, lakini unaona kabisa wako katika viwango ambavyo kwa sababu ya kupitia kwenye mazingira ya timu wanakuwa na ule undani wa kujua hii timu ni ya ushindani, inataka nini, na wao kwa sababu wamecheza chini ya makocha wazoefu pia inawapa huo uzoefu wa kuwa makocha bora zaidi. Ni mtazamo.
Mimi kwa majina naitwa Mudi na nipozeka hapa mtaani. Swali langu lilikuwa hivi. Unajua umesema kwamba wamechukua mara 10 mfululizo Bayern Munich kombe la kule. Yaani nataka kujua ni kwa nini katika misimu wamezidi wapi timu nyingine katika ligi ya kwao hadi inapelekea kuchukua misimu yote hiyo.
Cha kwanza, soka la sasa hivi ni la kisasa, na kubwa, soka la kisasa linategemea uwekezaji kwa maana ya fedha. Fedha imetawala sana soko la usajili, hilo kila mtu anajua, na Bayern japo huwa wafanye ule usajili wa kushtua sana dunia, lakini wamekuwa na aina ya wachezaji ambao ni wazuri. Hiyo ya kwanza inawapa uzoefu, cha kwanza kabisa. Na cha pili, mwanzo nilizungumza, japo ni mifumo kidogo ya kizamani, ukiangalia uwanja unaotumia Allianz Arena ambao umejengwa mwaka 2005, kwa sababu kabla ya hapo Bayern walikuwa wanatumia uwanja wa Olympia Stadium ama Olympic Stadium Munich kuanzia mwaka 72 mpaka 2005. Na huu uwanja wa Allianz Arena walikuwa na share pamoja na mahasimu wao pia wanaitwa 86 Munich, wanaita 1860 Munich. Kwa wale wazee wa kubeti wanaweza kawa wanaifahamu hii timu, lakini kwa sasa tena haipo ligi kuu. Kwa hiyo nguvu ya fedha ya timu inasababisha timu pia kuweza kusajili wachezaji wazuri, lakini pia kuwa na benchi la ufundi zuri. Na nafikiri kwa misimu hii 10 Bayern wamekuwa na benchi la ufundi ambalo ukiangalia Guardiola kapita pale, ukiangalia Ancelotti kapita pale, sote tunafahamu hao makocha wakubwa duniani. Jupp Heynckes ambaye nimemzungumzia pale mwanzo amepita pale.
Bado kuna kina Trapattoni kutoka Italy, Giovanni Trapattoni amepita pale, Louis van Gaal amepita pale. Kwa hiyo wanakuwa na faida ya kiuchumi kwamba wanaweza kusajili wachezaji wazuri, lakini zaidi zaidi wanaweza kuwa na benchi la ufundi nzuri. Usisahau pia kiuchumi inawasaidia pia kufanya uwekezaji kwenye academy ambazo zinasaidia kuzalisha wachezaji, japo kwa miaka ya karibuni hawajawa wazuri sana katika hilo eneo ambalo pia timu nyingi barani Ulaya ikiwemo Barcelona ambayo ilikuwa na La Masia ikizalisha vipaji, hatuoni zikifanya hivyo, lakini kubwa saizi ni fedha, fedha. Na nitatoka kidogo, utaona hata Man City si timu ambayo unaweza kusema kihistoria ni timu kubwa sana Uingereza, japo washabiki wengine wanaweza kabisha hapa, ni timu ambayo ina mafanikio kwa sasa, lakini kabla ya hapo Man City ilikuwa timu ya kawaida na imewahi hata kushuka daraja msimu wa mwaka 1998, baadaye akajipapatua akarudi tena 2001, lakini sasa hizi toka amekuja huyu mtu ameita Sheikh Mansour, wawekezaji hawa wa Kiarabu kutoka Abu Dhabi wamefanya mabadiliko makubwa. Ukienda Ufaransa wako kina Abu Dhabi Group Company ambao wamewekeza pia fedha pale. Utaona nao PSG wanaenda msimu wa 9 mfululizo wanachukua kombe bila kuwa challenge. Kwa hiyo ni uwekezaji na fedha pamoja na usajili ambao unasababisha. Kubwa ni uwekezaji katika timu ambayo inasababisha kuwa na benchi zuri la ufundi, lakini pia kuwa na mwendelezo wa wachezaji ambao akitoka huyu anaingia. Ametoka Lewandowski kaja Sadio Mane, sote tunamfahamu. Sidhani kama ni mchezaji mbaya kwa wale mashabiki wa Liverpool, na najua wanaumia kiasi fulani kwamba jembe letu limeondoka, lakini huo ndio ukweli kwamba bado ina mafanikio kutokana na uwezo wa kifedha walionao.
Kwa jina anaitwa Radi Rashidi. Mimi nataka nijue mchezaji yupi aliyecheza Bayern na anaongoza magoli
Gerd Muller. Gerd Muller huyu ni Mjerumani ambaye kihistoria pia ameshinda kombe la dunia na Ujerumani ya Magharibi mwaka 1974. Ni mkongwe, ana magoli 62 kwenye timu ya taifa ya Ujerumani na kwenye klabu yake ana magoli 500 jumlisha, yani 500 na zaidi. Na amecheza pia Bayern Munich. Kwa hiyo Gerd Muller ni mkongwe. Yaani unapozungumzia Gerd Muller ni sawa utaje Maradona upande wa Argentina, labda ni sawa na utaje Pele upande wa Brazil. Gerd Muller huyu mtu mbaya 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 sana. Enzi zake anacheza mpira. Nilitaja mwanzo Franz Beckenbauer au ni maarufu sana. Nilitaja Gerd Muller, nilitaja pia hatujawataja kina Lothar Matthaus, lakini ni Gerd Muller ndiye anayeongoza kwa ufungaji pale Bayern, lakini pia na kwa timu ya taifa kwa ujumla ya Ujerumani
kwa misimu mingapi?
kwa kipindi chote ambacho amecheza soka, kwa sababu hawa ni watu ambao tunazungumzia miaka ya 70. Nilizungumza mwanzo kwamba Bayern imepata mafanikio yake makubwa msimu wa kuanzia 1974 mpaka 76 ambapo ilichukua klabu bingwa mara tatu mfululizo. Na ikumbukwe kwamba klabu bingwa katika mfumo wa zamani, maana mfumo huu mpya tumeanza nao mwaka 92 kama ilivyo ligi kuu ya Uingereza. Kwenye huu mfumo mpya Bayern Munich wamechukua mara tatu, kwenye ule mfumo wa zamani wamechukua mara tatu ambayo inafanya kuwa sita. Kwa mafanikio yao makubwa sana yamekuja miaka ya 70, 74, 75, 76. Captain akiwa Franz Beckenbauer, humo ndani kuna hao watu akina Gerd Muller walikuwa kidogo wanatisha. Sio tu kwa Bayern, zaidi ni kwa upande wa timu ya taifa.
Swali lingine,
Sawa.
kuna ile kawaida mchezaji anacheza kwenye timu yake afu baadaye akisha staafu, kuna muda, kuna kipindi anaondoka, akirudi baadaye unaona anakuja kuifua timu. Kwa Bayern mchezaji yupi?
Nimewataja wengi. Nimemtaja Franz Beckenbauer wa kwanza huyo. Yupo Jupp Heynckes ambaye alipita hapo katikati. Hata huyu Julian Nagelsmann. Sawa, sorry, huyu hajapita pale Bayern kwa sababu yeye amecheza mpira muda mfupi sana na ni kijana sana, ana miaka 35. Lakini nilimsahau mtu mmoja anaitwa Jurgen Klinsmann. Sio Jurgen Klopp, Klinsmann amepita pale. Hawa ni wachezaji maarufu ambao wamepita Bayern lakini pia wamefundisha. Mkongwe kabisa ni Franz Beckenbauer. Kwa hiyo katika wale makocha 15 ambao nimesema wameifundisha Bayern ambao ni Wajerumani, of course kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Otto Hitzfeld ambaye ni kocha aliyekuwa anaifundisha Bayern msimu wa kuanzia 98 kwenda 2001 na katika ile fainali maarufu ya Nou Camp ama Camp Nou Barcelona ambayo walicheza na Manchester United wakafungwa goli mbili za dakika za mwisho kabisa kwa magoli ya Teddy Sheringham na huyu babyface nani tunamuita Ole Gunnar Solskjaer. Yakailaza Bayern pale Nou Camp kwa sababu walikuwa wanaongoza Mpaka dakika ya 89. Lakini sababu iliyofanywa na bwana Sir Alex Ferguson ikaja ikageuza ubao wa matokeo ndani ya dakika 2, ubao ukabadilika. Kwa yule naye alikuwa Mjerumani amecheza pale, lakini bado akaja kuifundisha kwa mafanikio. Japo alipoteza ule ubingwa, lakini bado ndani alipata mafanikio makubwa tu. Sawa sawa.
Sasa nilikuwa nataka kujua kocha yupi mwenye mafanikio zaidi katika ligi ya klabu bingwa barani Ulaya.
Tena mwanangu huyo hapo.
Kwa upande wa Bayern ni wawili, sana sana wawili, nimemtaja Jupp Heynckes. Alichukua klabu bingwa msimu wa 2013 14. Of course alianza kuifundisha kabla ya hapo na akapoteza ile fainali na Chelsea, lakini alipokuja msimu unaofuata akachukua, lakini alichukua pia kombe la ligi kwa upande wa Ujerumani na ile Super Cup ambayo ni kama ngao ya jamii. Lakini yupo pia Hans Flick ambaye nimemzungumzia mwanzo. Huu msimu wa 2020 ambao Bayern walichukua ubingwa wa klabu bingwa kwa kuifunga PSG, fainali ambayo wote tunafahamu ilisogezwa mbele kutokana na corona, ikachezwa mwezi Agosti. Lakini yeye alienda mbele zaidi akachukua makombe yapatayo 6 kwa msimu mmoja. Kwa maana kwamba alichukua ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga, akachukua DFB Pokal, akachukua Super Cup ya Ujerumani, akachukua klabu bingwa ya dunia ambayo sasa vilabu kutoka mabara tofauti Afrika, wakati ule tumewakilishwa na Al Ahly kama sikosei, lakini pia kuna timu kutoka bara la Marekani ya kaskazini na kusini, kuna Ulaya yenyewe na kwingineko Asia. Akachukua hiyo, lakini akachukua UEFA Super Cup ambayo mshindi wa Champions League na mshindi wa Europa League wanakutana na ni kila mwaka kitu hicho kinafanyika, akachukua na yenyewe. Kwa hiyo kulikuwa na mjumuiko wa makombe 6, Hans Flick na Jupp Heynckes. Hao ndio makocha wenye mafanikio zaidi kwa upande wangu kwa misimu hii ya karibuni. Tukizungumza zamani, wapo magwiji hao tumetaja kina Franz Beckenbauer, lakini mwisho wa siku tunaangalia huu mfumo mpya wa kuanzia 1992 ambapo katika mfumo mpya kama nilivyosema Bayern amechukua mara 3, lakini pia katika mfumo ule wa zamani alichukua mara 3. Kuchukua makombe 6 ndani ya msimu mmoja, hata kama ni vikombe ambavyo mtu mwingine anaweza kutafsiri katika lugha rahisi, lakini bado ni mafanikio makubwa sana, na imeingiza Bayern kwenye miongoni mwa timu mbili ama timu chache duniani ambazo zimekuwa na mafanikio ndani na nje. Japo ana makombe tu 6 ya klabu bingwa, tofauti na Real ambao labda wana 14, AC Milan ambao wana 7, lakini mwisho wa siku ni wameingia katika rekodi hiyo kwa sababu walichukua makombe 6 ndani ya msimu mmoja. Hans Flick ni kocha mwenye mafanikio zaidi na Jupp Heynckes. Sasa Heynckes yeye anaingia pale kwa sababu amekuwa akiitwa mara kadha. Timu inayumba, wanamuita aje aokoe jahazi, anaipeleka vizuri. Na ni mzee kwa sasa, na umri wa miaka kama 77. Lakini mara mwisho akifundisha Bayern alikuwa na umri wa miaka 73 pale. Akaambia sasa hivi sasa ni mwisho kabisa, siwezi kuendelea tena, akaamua staafu. Ila ilikuwa timu ikifika mahali imekwama, wanamuita Jupp aje aendeleze jahazi. Alianza miaka ya 80 kule, wakawa wanamuita hapo katikati, na juzi hapa wamemuita akawapa ubingwa, akamwachia Guardiola. Lakini Guardiola tumeona amechezesha Bayern katika mfumo ambao ni mpira wanaita tic tac, mzuri sana, lakini moja alichofeli, moja ya mambo aliyofeli ambayo anaendelea kufeli mpaka Man City. Naamini atafanikiwa, lakini bado anaendelea kufeli akiwa Man City, ni kuipa Bayern ubingwa wa Ulaya. Na walikuwa kwenye kiwango bora sana, lakini walishindwa kuchukua ubingwa wa Ulaya. Mpenzi mtazamaji wetu wa Moja Zaidi, kwa leo tutaishia hapa na tumechambua kama ulivyosikia, kama ulivyoangalia na kama ulivyofuatilia mabingwa wa Bundesliga ambao ni Ujerumani.
Watu wawili.
Naamini kabisa kwamba umepata mambo kadhaa ya kujifunza katika yale mengi ambayo labda unajua, lakini katika mwendelezo wa makala yetu wakati ujao tutazungumzia mabingwa wa Uingereza Manchester City ambao wako chini ya Pep Guardiola. Na katika kuzungumzia mabingwa hao wa Uingereza Manchester City, tutajaribu kuhusianisha mafanikio yao kulinganisha na timu nyingine ambazo labda ni magwiji zaidi katika ligi kuu ya Uingereza. Na tulikuwa tukikuletea makala hii kutoka hapa Mnazini kwa Yusufu, Mianzini kwa Yusufu, kwa mzee Yusufu hapa Mbagala Charambe, kama unavyoona wadau wa soka hapa, na wamekuwa wakiuliza maswali kadha. Kwa hiyo ndugu zanguni, asanteni sana, mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.